Amina.
Usifiwe Yesu.
Amina.
Utukuzwe Yesu milele na milele.
Ni mimi yule yule Yesu Kristo, ni mimi.
Mungu wa amani awainue na kuwabariki wote.
Asifiwe Yesu.
Amina.
Utukuzwe Yesu milele na milele.
Ninaamini kabisa huyu ni Yesu, anaponya na anatenda.
Inawezekana mambo mengi yaliyotabiriwa kwamba yatatokea yameanza kuonekana. Miongoni mwa mambo yaliyotabiriwa na manabii ni kwamba siku za mwisho kutaibuka watu watakaosema wao ndio masihi, na kweli hilo limejitokeza sehemu tofauti ulimwenguni. Huko katika kaunti ya Bungoma nchini Kenya, ameibuka mwanaume mmoja anayedai kuwa yeye ni Yesu, mwana wa Mungu, anayejiita Mwalimu Yesu, baba wa watoto 8, anayeishi eneo la Tongareni nchini Kenya. Mwanaume huyo anadai yeye ndiye masihi halisi ambaye Mungu alimtuma ulimwenguni ili kuwakomboa wanadamu kutoka kwenye minyororo ya dhambi. Kwa mujibu wa maelezo yake, huduma na misheni yake haiko Bungoma pekee, ambayo ni kaunti yake ya nyumbani. Nikinukuu kile anachokisema ni kuwa wengi huuliza kama mimi ni Yesu au mwingine. Mimi ndiye Yesu Kristo. Yesu ni wa ulimwengu wote, aliambia televisheni ya Afrimax katika mahojiano. Waamini wa kanisa lake wanamheshimu sana na wanastaajabia uwezo wake wa kuponya wagonjwa na kufanya miujiza mingine. Kumsaidia katika huduma yake kuna wanafunzi 12 ambao wanasema ni wazao wa Yakobo. Nikinukuu alichokisema mmoja wa washiriki wa kanisa hilo ni kuwa, ninaamini huyu ni Yesu, anaponya na kujibu maombi yetu. Mkewe aliyetambulika kwa jina la Nabii Benjamin anasema mumewe ana uwezo wa kuponya wagonjwa na kufanya miujiza mingine. Pia ni sehemu ya makasisi wanaomsaidia Mwalimu Yesu katika huduma yake. Nikinukuu kile alichokisema mkewe ni kuwa, mimi ni Nabii Benjamin, tuna watoto 8, wa kiume 5 na wa kike 3. Naamini ndiye Yesu tuliyeambiwa. Alipotoka akaenda kutuandalia mahali, sasa amerudi kutupeleka mahali hapo. Wagonjwa walio karibu na kufa wanaletwa hapa, lakini kwa sababu ya nguvu za Yesu tunawaona wakiponywa. Ni taarifa hiyo kutokea huko nchini Kenya. Naitwa Nambawala. Kwa update zaidi ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global TV Online, Twitter ni Global Habari.
Masaka Nursery and Primary School, baada ya kufanya vizuri sana kwenye matokeo ya darasa la 7 mwaka huu, inatangaza nafasi za masomo kwa wavulana na wasichana kuanzia ngazi ya chekechea, darasa la kwanza na madarasa mengine kwa wanaohamia.
U Da
Shule ni ya English medium, na kwenye matokeo ya darasa la 7 mwaka 2022 shule imefaulisha kwa wastani wa daraja A bora.
L
Pia shule imewahi kushika nafasi ya kwanza kati ya shule 71 kwenye kundi lake kwenye matokeo ya darasa la 7 mwaka 2021. Shule ilishika nafasi ya kwanza kimkoa Dar es Salaam kati ya shule 498 na nafasi ya 17 kitaifa kati ya shule 110,909.
Ne L
Shule ni ya kutwa na bweni kwa wanafunzi wa jinsia zote.
T
Shule ipo Kipunguni B Ilala jijini Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 au kupitia tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz au kupitia simu nambari 0688 125 029 au 0713 322 737 na 0762 085 152.
Z